Yesu alipongeza sadaka ya mjane kwa sababu alimpatia Bwana vyote alivyokuwa navyo. Si kwa sababu ya wingi, ila kwa sababu alitoa vyote alivyokuwa navyo. Mungu hapimi kutoa kulingana na kile tunachotoa, bali kutokana na kile tunachojibakizia. Ni wapi ulipeleka kingi? Katika hazina yako ama katika hazina ya Bwana? Toeni kulingana na baraka za Bwana tulizozipokea katika maisha yetu. Wala usitoe kwa kujilinganisha na mwingine, wala usitoe ukitegea tegea kumwangalia mwingine anafanyeje, ametoa kiasi gani, fulani kafanyeje. Angalia baraka alizokupa Bwana, zihesabu sawasawa, ili utende na kumtolea kulingana na baraka zilizo mikononi mwako. Kujinyima. Kama unaweza kujinyima kwa mavazi ili utoe sadaka kwa ajili ya Bwana, jinyime. Jinyime ili kazi ya Bwana isonge mbele. Kazi hii imefika hapa tulipo ni kwa sababu watu wamejinyima. Na injili hii imefika Afrika na Tanzania ni kwa sababu watu wamejinyima. Hakuna wakati, ndugu zangu, utafika ukasema mimi nimetosheka na pesa, mimi nimetosheka na mali. Sasa zote zinazokuja zitakuwa zinaenda kwa kazi ya Bwana. Si kitu kirahisi. Wakati wote tutajisikia tunahitaji pesa. Wakati wote tutajisikia tuna mahitaji ya mali. Wakati wote tutajisikia tuna mahitaji ya msingi. Wakati wote. Lakini katika nyakati zote hizo ndipo Bwana naye ana mahitaji kwa ajili ya kazi yake. Kama tunaweza kurudisha kwa uaminifu zaka na kutoa sadaka, hakutakuwa na uhitaji wa kuwa na michango mingine ya pembeni inayosumbua na kuonekana ni mahitaji makubwa sana ya kukusanya hela kwa njia hiyo katika kizazi chetu. Lakini kama tunaweza kuongoka na kufikia kutembea katika mpango wa Mungu wa kurudisha zaka kamili kila mmoja na kutoa sadaka, hakutakuwa na uhitaji wa njia zingine za kutafuta kukuza hazina ya kanisa. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu.